Habari na karibu mtazamaji wa Tugenda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo kutokea mkoani Njombe, mwanaume anayekadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 40 anayetajwa kuwa ni mkazi wa mkoa wa Morogoro amekutwa akiwa mtupu kwenye madhabahu ndani ya kanisa la Anglikana lililopo mtaa Matema, halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe, huku sababu zikiwa bado hazijajulikana. Katibu wa kanisa hilo Elias Ngailo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa mwanaume huyo amekutwa akiwa mtupu amelala na kulazimika kumsaidia kumvalisha nguo na kumpeleka kituo cha polisi wilaya ya kipolisi Makambako, huku akiwa hawajui kama anajihusisha na imani za kishirikina au ana matatizo ya akili. Na nukuu kauli ya katibu wa kanisa Elias Ngailo kama ifuatavyo. Tumemuhoji baadhi ya maswali, amesema yeye ni wa Morogoro, sasa amekujaje huku hawezi kujieleza, ila tulifadhaika tukaona walau tumsaidie kwa kumtafutia nguo asitiri mwili wake. Baada ya hapo tukampeleka kwenye vyombo vya usalama ili wajue namna ya kumsaidia. Mwisho wa kunukuu kauli ya katibu wa kanisa Elias Ngailo. Mwinjilisti wa kanisa hilo John Kisogo amesema awali baada ya kumkuta mtu huyo katika madhabahu hayo walilazimika pia kumfanyia maombi. Na nukuu kauli ya mwinjilisti wa kanisa John Kisogo kama ifuatavyo. Huyu mtu alisema alijikuta tu yupo madhabahuni, tukamuuliza ulikuwa peke yako? Akasema nilikuwa na mwenzangu. Mwisho wa kunukuu kauli ya mwinjilisti wa kanisa John Kisogo. Na kushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike Tugenda TV kwa habari na matukio.